Hello, ni aje mpenzi mtazamaji wa Sadi TV online. E bwana, leo nimekwambia ninakuletea habari na leo naenda kukufanyia bonge la surprise, naenda kuwafanyia wadau ambao wanafanya hizi kazi, wanajishughulisha na mishe mbalimbali. E bwana, wanaitwa Mzau Gang. Ni watu ambao wanajishughulisha na kazi nyingi. Kama unavyoona, tunaenda tunakutana na watu wakubwa, unajua watu wakubwa Twende utaenda kukutana nao, madirector, wasanii na mameneja wao ambao wanafanya hivi vitu. Twenze kama hivi unaona, mimi mwenyewe nitapata picha mbili tatu leo hapa, au sio? Jamani! Tuanze na hapa kuhusiana na kazi zako. Je, sanaa hii umeianza muda gani na kipindi gani na wakati gani? Yaani nikiwa namaanisha kwamba mwaka ambao wewe umeanza sana.
Kwa majina mimi naitwa Tamimu Aridi. Wengi wamenizoea kwa jina la Director Timo Visual Effects. Safari yangu ya udirector na sanaa kiujumla ni ya long sana. Mimi nimeanza sanaa mwaka 2006. 2006 ndo nimeanza sanaa nikiwa mdogo sana, alafu historia yake ni kubwa ambayo siwezi kuielezea hapa. Tunasema katika wale watoto wa mtaani street boy, mimi ni mojawapo, yani wanangu walinichangia kuniombea ili mimi nifanye maigizo. Lakini especially mpaka kuja kuwa kameramani baada ya mimi mwenyewe kujiploni, yani kujiangalia ni vipi naweza nikawa katika engo za sanaa, niliigiza. Nakumbuka movie yangu ya kwanza ilitoka mwaka 2010 na 10 zikatoka kama movie mbili hivi, nilicheza na wasanii wakubwa ambao wewe unawajua sasa hivi. Kipindi hiko. Kwa baada ya hapo nikajitazama mwenyewe, nikajitathmini, nikajiprune, nikasema hapana, mimi binafsi tena kuwa mbele ya kamera siwezi, sio nzuri. Kwa hiyo nitakuwa nyuma ya kamera. Nikaanza kuwa behind, nyuma ya kamera, nikifanya kazi zote za post production. Kwa hiyo kutoka hapo nilijifunza kwa nadharia, yani ile moja kwa moja bila ya kusoma. Lakini pia nikaja nikapata nafasi kubwa tu 2020, nakumbuka 2019, kitu kama 19, sio 19, yani nyuma sana, 15 16, nilipata bahati ya kwenda televisheni kubwa ikiwepo Channel 10. Nilikaa pale nikajifunza, nikaenda channel nyingine Sua na Sua kule Mzumbe. Nilifanya pale pia nikakaa kama miezi 6, nikatoka nikapata bana.
Masuala ya interview au kazi?
Yani mara nyingi sana mimi nilikuwa tuseme si ndo undercover, kwa sababu nina kipaji, nilikuwa naonekana na kipaji, lakini kiwango changu cha elimu kilikuwa kitoshi kwa kipindi kile. Kwa hiyo nikaa tu undercover nafanya na shoot, kwa sababu kamera yoyote mimi kuniletea na shoot, nafanya nayo kazi. Kwa hiyo akana niona mpaka kuna muda nikaambiwa basi si unajua hizi mambo ya ma online haya. Hebu jitolee basi hata miezi 6 ukae sehemu afu kisha sisi tutakufanya mchakato wa kuingia katika. Kwa hiyo sanaa yangu na ni safari yangu ya sanaa ilikuwa ni kubwa zaidi, yani ilikuwa ni kubwa na nimepitia kwa watu wengi na nimewatoa watu wengi wakubwa ambao wao unawajua. Ukizungumzia wasanii wakubwa wa Tanzania, wewe ukilitaja tu jina la Timo Visual Effects. Nakumbuka kipindi hiko 2015 ndio tulianzaga kufanya movie za effects hapa Tanzania. Yaani tukaanzaga, nakumbuka kuna production moja inaitwa Mswekwas Media, ambao ilikuja ikaungana na kampuni moja inaitwa Whatever kama mnaikumbuka. Kipindi kile ndio tukawa tunafanya zile effect. Yaani watu wa effect tulikuwa tunahesabika. Nakumbuka nilikuwa mimi, kulikuwa kuna brother wangu naye ana jina kama langu ambaye sasa hivi yupo Marekani, Timo Scon.
Whatever ni ya Mwaila ile.
Mwaila Production, Kwa hiyo kuna Timo Conrad ambao wanamuita Timamu Effect. Ushauri mzuri. Kuna jamaa mmoja kutoka kwa Dr. Cheni, simkumbuki vizuri, akijua na hao nilokutajia before. Kuna maeditor wengine wakina Suplo, wakina Maja Matata, ndio maeditor ambao tulikuwa tunafanya visually peke yake, yani mambo ya effect, si ukitaka mtu kakatika, si ukafanyaje, tulikuwa tunafanya ni wachache, na mimi ndio nilikuwa katika listi. Tena nilikuwa nashika namba 2, namba 3, namba 2, namba 3. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi, maana tunaitwa hata ukito production, wewe ndio kushoot vitu vingi. Kuna production unamkuta cameraman ana shoot, wewe kazi yako ndio pale bana, nataka mtu hapa ayayuke, umeona vizuri, si mtu hapa akatike, ndio hivyo. Kwa hiyo nimepitia sehemu kubwa sana. Historia yangu nikisema niivumbue yote hapa, tutachukua muda mrefu.
Hakuna, si watu wanataka kujua. Unajua kuna vijana wengi sana wanapenda kujifunza hivi vitu kupitia vijana wenzao. Kwa hiyo kama wewe changamoto hizo ambazo umekutana nazo ni funzo tosha kwa wale ambao wanaweza wakapitia, wakatazama na wakakufuatilia pia, kwamba Kumbe tunaweza, tunafanya hivi kwa sababu somona mtaani kuna vijana wengi sana mpaka wanashawishika kuingia kwenye makundi ya ajabu. Kwa hiyo hata ukiongea kitu sio kwamba labda itakula muda, ila inafundisha na wengine.
Mimi niseme tu binafsi kwanza, especially hiki kitu kabla ya kuwa kameramani, I was nina ndoto kubwa sana. Na tunasema nina jealousy fulani hivi ambayo siwezi kuizungumza hapa. Na jealousy ambayo kwa sasa hivi naona sio ya msingi sana, lakini ilikuwa ya msingi kipindi hiko. Kiukweli nilikuwa nachukia kuona kila movie watu wakimaliza wanaenda kanisani kuombewa. Nilikuwa nachukia. Nikasema kwa nini sasa na sisi tusitengeneze basi watu wakimaliza matatizo yaende msikitini au waombewe dua, tukaa na iko kitu. Ushamba mzuri, especially mimi ni Muislamu. Ushamba mzuri. Kwa hiyo nikawa na iko kitu moyoni mwangu. Basi nikawa naomba sana Mungu, Mungu naomba nijue hiki kitu ili mradi nifanye. Lakini pia kitu cha pili kilichonifanya mimi niweze kufanya hii kazi kwa nguvu zaidi, kuwaona wapiga picha zangu wengi walikuwa wazurumati. Yaani nikisema zurumati, unamkuta mtu anashuti, anaandaa post production, alafu yule mtu labda amalizi kazi maybe kwa sababu sio kwa na maana. Ushafahamu mzuri, huenda labda alisu. Yaani hivyo kuna vitu vingi vingi vingine vya siri sana kuviachia hapa hewani. Ushafahamu mzuri. Kwa hiyo nikasema Mwenyezi Mungu, hebu nipatie hii chance mimi nijue ili niwasaidie wale ambao unakuta mtu katumia gharama, mwingine kaenda kukopa. Lakini production, yani yule mtu wa production ajali nguvu ya mwenzake. Lakini katika kujifunza pia mimi mwenyewe nina wanafunzi ambao sasa hivi wanafanya kazi. Sawa vizuri, wapo kwa Wasafi TV, wapo wapi. Ninao wanafunzi wengine wanafanya kazi na maproducer wakubwa, ni wanafunzi wangu ambao nikisema niwataje hapa unaweza ukastuka ukasema ah, ya hapana, mimi sikuwa Mwaila Production.
Ambao wengine walikuwa nao kwa Mwaila.
Yaani elewa hilo, mimi sina mwalimu. Yaani mimi sina mwalimu. Umeelewa hapo vizuri? Yaani ile passion ya kuomba Mungu kwamba Mungu nisaidie nijue hiki kitu. Sio, unaelewa vizuri? Mungu nisaidie nijue hiki kitu ili niweze kupresent na kutangaza dini yangu. Mimi ndo nilikuwa nimekimbilia huko kwanza. Huwezi amini, yani nina kitu ambacho nikikwambia unaweza kusema huu ni uongo. Naweza nikakaa nikasema kitu fulani kinafanyikaje? Najiuliza usiku nalala, nakuja teacher kwenye ndoto yangu ananielekeza, na nisipoelewa nikisema sijaelewa, kesho naota tena vile vile.
Wallahi.
Yaani naota vile vile. Alafu nikifanya sasa nikaja nikapata improve ya kile ambacho nakifanya ilivyokuja sasa YouTube. Sio, unanielewa vizuri? Ilivyokuja YouTube nikawa vile ambavyo mimi nafikiria au naviota na kuja kuviona vikiwa vinafanyika katika, sio, umeelewa vizuri? Hapo ndiko uwezo wangu ulipanda zaidi. Kwa sababu nina mwalimu wangu asili ambaye mimi mwenyewe namjua vizuri mzuri kwenye moyo wangu, lakini pia nikaja yani maana yake nasahihisha. Lakini nikwambie na nikwambie kitu, nafikiri kila nilichomuomba Mwenyezi Mungu mimi nilipewa.
Sababu namtanguliza Mungu.
Nilifikiria niwe na media, nilikuwa na online kubwa na ninayo mpaka sasa. Sawa vizuri, nishafanya kazi mashirika makubwa, TFF nimeshafanya kazi, ni kufanya hivi mambo ya taarifa. Kwa hiyo nilichokiomba ndicho nilichokipata. Umeelewa vizuri? Nilichokiomba ndicho nilichokipata. Nilikiomba kwa Mungu na nikapata kwa Mungu. Kwa hiyo nafikiria kwamba vijana wenzangu, ombeni Mungu. Mimi maisha yangu yanavyokwenda, yani na yanavyokwenda, siwezi kusema mtu mwingine anaenda hivyo, yani anakwenda tofauti na watu wengine, nikiamini kwamba Mungu ndio yuko mbele sana kwangu kuliko nini. Kwa hiyo unaweza kumuona mjamaa kama mimi, mtu akiniangalia time moja na akasema muuni. Unaelewa vizuri? Lakini mimi mwenyewe najua ni muda gani nakaa kumwomba Mungu wangu na nakaa muda gani kufanya mambo mengine ya kidunia. Mimi binadamu, na binadamu mimi sio mtume ukasema nitapatia kila kitu, nitakosea kuna baadhi ya vitu. Kwa hiyo nitarudi kwa Mwenyezi Mungu wangu kumuomba, na ili niamini swala langu limefanyikiwa, basi yale majibu ya kile ninachokiomba napewa. Sio vizuri, yani napewa, iko hivyo. Kwa hiyo mimi sina mwalimu, lakini nina wanafunzi ambao wanafanya kazi, wengine wameshafanya kazi kwa Joe Film, yupo mwanafunzi wangu shamba mzuri ambaye naweza kumtaja hata mwenyewe hawezi kukataa. Sawa vizuri, kuna jamaa anaitwa Chidi Trump. Huyo ni mwanafunzi wangu ambaye ni mwanafunzi wangu hawezi kukataa. Kuna Choda, kuna akina Ali Kindindi, yani ni wanafunzi wangu ambao hawawezi kukataa kusema eti sisi hatujasoma.
Hadi Choda.
Wote hao mimi ni wanafunzi wangu. Yaani ni mwalimu hata tukiingia yaani ndio maana nakwambia hao wote ni wanafunzi wangu.
Sasa hivi naye ni kamera mzuri sana.
Kwa hiyo everything naweza nikafanya kwa sababu naomba Mungu na ninafundishwa na lugha ya Mwenyezi Mungu. Anasema kwa sisi Waislamu tunasema lugha, yani kama ndoto fulani hivi. Yeah, naamini haiwezi kushika mtu kwa sababu ni mimi na Mungu. Yeah.
Na pia sasa hivi una vitu ambavyo unavifanya mbali na hizi kazi ambazo unafanya sasa hivi.
Kwa sasa hivi kikweli mimi umri nimekwenda ni mkubwa. Ukinitazama unaweza kaniona labda mtoto wa miaka 20 labda.
Eti umri umekwenda jamani.
Yaani ipo hivyo. Umeshaelewa mzuri?
Nimezaliwa mwaka 90 mpaka sasa hivi na miaka mingapi? 30 na ngapi inafika? Ushaona vizuri?
32.
Inafika 34 inafika. Ushaona vizuri? Mimi ni mtu mkubwa.
Bwana Timo, tujue kuhusiana na masuala yako pia ya ofisi, kama hapa tumekukuta kazini na kuna issue nyingine ambazo unazifanya tofauti. Hii haili sana muda wako kulingana na kazi zako.
Kikubwa kila kitu ni schedule. Unajua kipindi niko kawaida, niseme nipo kawaida, sijui ratiba ni nini, ni maisha ambayo binadamu tunafikia. Ndio maana ukitaka kuligundua hilo, ndio maana tunasoma na tunaamka asubuhi saa 12, tunaenda shuleni saa 1, yani maana kuna ile muda tunafundishwa ratiba muda mrefu, lakini kwa vile Watanzania hatupendi kusoma, ndio unakuta hata ratiba inafanyaje? Inatushinda. Na hiki kitu ndicho mara nyingi sana nagombanaga hata na watu production kuhusiana na mambo ya schedule. Yaani ile schedule day tunashutije? Umeelewa vizuri? Najua tukishashoot tutajua tunashoot leo scene ngapi, tukishashoot scene ngapi, kesho tutafanya kitu gani. Yaani maana unapanga hadi kesho yako utaifahamu. Lakini niseme tu mpaka sasa hivi niko hapa, hii ni kazi yangu pia kukuza channel za watu. Umeelewa vizuri? Yaani maana nakaa sehemu nafanya kazi, channel inakuwa na watu wengi nishafanya hivyo. Nakuza channel, tukishamaliza tunaachana, wao wanaendelea mambo yao na mimi naendelea na mambo yangu. Lakini for this time niko hapa. Yaani niko na mkataba naye jamaa hapa, tunaishi, yani maana yake tumekubaliana kwa maelezo maalum kwa wenyewe tunavyoelewa. Kwa nafikiri muda wangu au muda wao hatulani kwa sababu tushafanyaje? Tushazungumza. Na pia kwa vile tunakupa na vikao vya kila siku na kila wiki tukikutana, basi tunajua tunapangaje time yetu ya kuishi katika kazi zetu. Kwa kazi zetu hizi zingine na hizi zingine hazisumbui. Mimi sio kazi hii tu. Kuna muda mwingine nachukuliwa na watu wengine pembeni, bwana njoo tufanyie hapa. Kwa hiyo najua bana leo kuna kazi gani ratiba ofisini, bana kuna kazi fulani tunaisimamisha hii kazi, kuna hiki, au bana kazi naomba nifanye muda fulani mradi nimalize nirudi tena ofisini niendelee na kazi zingine.
Turudi, umesema kwamba hapo unakuza channel za watu zile ambazo zinaenda YouTube, si ndio? Vipi ukilisemea kuhusiana na masuala ya YouTube upande wako? Sababu wengi sana kuna kipindi cha kati walikuwa wanalia sana.
Unajua mimi especially nilikuwa na account source sio pungua 7, na nilikuwa kazi yangu ni kutengeneza na kuziuza. Kutengeneza na kuziuza. Naelewa vizuri? Niwaambie kitu. Kuna kitu kimoja ambacho vijana wengi hawajui, na tupo kwenye group fulani hivi na madirector kibao sasa hivi inaitwa chama cha ma YouTuber. Sawa vizuri, ambao wanahusiana na mambo ya filamu tu YouTube. Sio YouTube content creator, ni YouTube tu mambo ya filamu za, yani content za filamu. Umeona vizuri, ambayo limefunguliwa na director mkubwa ambaye yupo sasa hivi, ambaye anafanya vizuri kwenye YouTube kwa ajili ya movie. Shamba mzuri. Lakini nakumbuka kipindi naingia viewers 20,000. Sawa vizuri, yani subscribe 20,000. Tuliunganishwa na group kubwa sana ambalo lina wakina miradi yayo, wakina nani. Hiyo ilikuwa mwaka 2016. Shamba mzuri. Kule ndo tukaenda tukakuta, lakini nilipata bahati pia nilipokuwa nafanya kazi TVE. Yani EFM ambao nyinyi mnaifahamu sana EFM. Kwa hiyo nilipata bahati, walikuja Melta. Nadhani nikisema Melta unakuwa unafahamu ni wamiliki wa Facebook, WhatsApp na Instagram. Sawa vizuri. Na walikuja kipindi kile kwa ajili ya chagizo la serikali na mambo mengine kuhusu YouTube nazo kuwa ziende registered na mambo mengine. Kwa hiyo mpaka pale katokea kule ndo tukapata somo kuhusiana na fake views, kuhusiana na mambo ya hacking, ushaona mzuri, kuhusiana na vitu vingi vinavyopotea kwenye mtandao.
Watu wanafake hadi viewers, hatari.
Fake views ipo especially. Na mtindo unaofanya ni bomoe tu labda. Mtindo unaofanya ni hivi. Unanikuta mimi labda naweza nikamiliki channel labda 200. Nilishafanyaga hivyo. Channel 200 nazimiliki. Kwa hiyo ukitaka views, nachokifanya mimi nafungua tu channel yangu moja moja hapa kwenye simu, nafanyaje? Naangalia tu tap. Naangalia tu tap. Kwa hiyo mimi sina 200. Nikirudia rudia mara 200 mara 3. Viewers wangapi? Ushafahamu mzuri hapo. Kwa hiyo ndo unakuta hivyo, ana mimi nauza subscribe hivyo hivyo pia wanafanya hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sasa ukifanya vile kuna kitu kinaitwa IP address and hii device, kama mfano kama hii simu. Ukiwa unatumia hii simu, itaonekana hii simu imelogi, imeingia account nyingine kwenye hii simu, imeingia account nyingine kwenye hii simu, lakini pia kuna kitu kinaitwa IP address. Ushafahamu mzuri? Yaani ile internet pointer pale ambako wewe umekaa, mfano si umekaa hapa, hii nyumba sasa hivi kuna hiki kitu kinachokuja kinaitwa ramani za nyumba. Si ndio vizuri? Hii nyumba inaonekana nyumba namba 60. Si ndio vizuri? Mtaa fulani, mkoa fulani. Kwa Kwa hiyo mimi si ndo nimeshakaa hapa, nimebadilisha simu ya kwanza, simu ya pili, simu ya tatu, simu ya nne. Robot anakuja kujua kwamba kuna mtu yupo sehemu kakaa anabadilisha badilisha, yani analogi na kuingia akaunti nyingine kupitia kifaa hiki. Kwa hiyo maana yake madhara yake utakuja kukutana nayo baadaye. Wanakuja kupiga steka kuonekana wewe unafanya kazi ya kufanyaje, ya kujitazama. Ushaona nzuri? Si umenielewa vizuri? Hiyo kitaalamu zaidi. Kwa hiyo ukifiki views leo, YouTube atakuacha, fanya mjinga wako utamaliza. Kesho kutwa unapokuja kuingia kwenye monetize sasa mambo ya ushapata vigezo vya kunini, wao wanakuja kukata mkwanja wako kwa sababu nawe uliwadanganya. Si unaelewa vizuri? Umeelewa hapo vizuri? Kwa hiyo niwapende tu kuambia vijana wenzangu tunaofanya content. Tunaofanya nini? Content. Mimi baada ya kupata hilo somo ndio nikajifunza ni bora uanze na zero subscribe, zero viewers, na usiforce sana kusema nikaboost. Ukiboost unaumia. Utakuja kujiumiza mwenyewe baadaye. Mimi nishapitia dandasi. Nilikuwa na posti miezi 6, matangazo yanakwenda hela hakuna. Si umeelewa vizuri? Niliumia. Kwa tusijaribu kuchiti. Tutengeneze content nzuri pia hata hizi mambo ya kushare link kwa group. Mfano wewe leo hii, mimi wewe si ndo online mwenzangu, nikikutumia link wewe link yangu huwezi kutazama. Si umeelewa vizuri? Ili uweze kutazama lazima nitengeneze habari ambayo itakuwa ni nzuri. Niwaambie tunaotuma linki katika magrupu haya WhatsApp, sio Facebook, sio nzuri. Yaani kufupi kutuma grupu kwenye grupu la mwenzako na msanii mwenzako ambaye anafanya kazi kama wewe, kuangaliwa iko kitu kitakuwa sio kweli. Kikubwa tengeneza kazi nzuri, weka YouTube, weka kwenye status yako wewe mwenyewe binafsi, weka kule ili uweze kumanage kazi ni kuwaelekeza watu kukufuata. Ndio maana hata Diamond anaomba subscribe.
Bwana, hii ni Sadi TV Online. Nadhani utakuwa umepata elimu kubwa tena sana sana ya kutosha. Nyuma ya kamera ni Masundo G. Ciao.